ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unanitazama na hata usiokuwa Muislamu, lakini hususan hasa kwa Muislamu madai. Leo nataka nigusie history ya namna gani Uislamu uliingia nchi ya Tanzania, alafu na namna gani Ukristo uliingia nchi ya Tanzania, alafu upime wewe mwenyewe tumekosea wapi, tumefeli wapi. Yale maneno ya kuwa Sheikh analalamika, waumini wanalalamika, mwalimu wa madrasa analalamika, kila unayemkuta katika Uislamu yeye ni malalamiko tu, lakini hana mbadala kwamba final say, hitimisho ni hili na hili, hakuna. Yaani ni sawa na uikuta serikali, mfano utukuta wa Tanzania, Mama Samia analalamika, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa analalamika, Philip Mpango makamu wa rais analalamika, wakuu wa mikoa na wilaya wanalalamika, sisi tunaotawaliwa na kuongozwa tunalalamika. Hivi hiyo itakuwa ni nchi kweli? Ina maana rais atakuwa hajui wajibu wake na wasaidizi wake hawajui wajibu wake. Na ndio maana mnaona Mama Samia amejikita kwenye kuhangaika Ulaya, Afrika kote, anazunguka mpaka Mashariki ya Kati kutaka kuijenga nchi ili Watanzania wapate maisha bora yenye utulivu. Yaani na ndiye kiongozi anatakiwa awe hivyo. Dar es Salaam kulikuwa na mfumuko wa machinga na migogoro itaka kuzuka, mkuu wa mkoa na kamati yake ya ulinzi na usalama wakasimama wakaimaliza. Ndiyo sifa ya kiongozi, kumaliza matatizo. Tunaposema huyu ana elimu, basi sifa ya kwanza ya elimu ikusaidie wewe na jamii iliyokuzunguka. Lakini bahati mbaya Waislamu hatuko hivyo. Ni sifa tu za fulani na elimu, fulani na elimu, sifa tu akishajua Kiarabu,
Kwanza kukuona kama ulivyoniahidi.
akishakujua Kiarabu basi ndio elimu. Sasa na kwa kweli huwezi ukaendesha jambo lolote bila kujua historia yake. Hata dini unaweza ukajikuta unaingia kila mwaka kwenye matatizo, unawatia Waislamu kwenye matatizo kwa sababu wewe unaisoma aya kama aya, lakini uangalii sababu nzuri ya hii aya, uangalii aya hii ilishuka wakati gani, Mungu alikuwa analenga nini. Wewe uangalii, unakata juu kwa juu tu. Ili mtu awe msomi wa dini, sio kujua kusoma Qur'ani tu, sio kujua kitabu hiki tu. Ili mtu awe msomi wa dini, na ndio maana labda nikupende mfano mwingine, unaweza kumpeleka mtoto madrasa akasoma Qur'ani akamwambia nimemaliza msahafu. Sasa hivi tuna age, kuna mutawasita, kuna thanawia. Thanawia ina maana ni elimu sasa ya form 6. Sasa pale mtoto thanawia, uweze kusema ni msomi wa dini. Huyo ni msomi tu wa kawaida, anajua vitabu kuvisoma vya Kiarabu. Form 6 kwa shule tunazosoma, uweze kumuita mtu ni msomi. Ili awe msomi akaanze kwanza kuchukua diploma au degree, ndio utasema huyu bwana ni msomi, ana basic yake ya elimu, ana diploma ya uchumi, ana degree ya uchumi. Hali kadhalika hata kwenye dini, ndugu zangu Waislamu, mimi napenda sana kuyasema haya. Ili mtu awe msomi sio kujua kusoma Qur'ani tu. Ndio maana mtu anapotoka Tanzania anakwenda Saudi Arabia, anakwenda Iraq, anakwenda Iran, anakwenda Yemen, anakwenda Egypt, haendi kusoma Qur'an, anakwenda kusoma matumizi ya hizi aya, na anakwenda kusoma vitabu vya dini, ambacho kitabu kimoja cha dini ambacho anapaswa mwanafunzi akisoma university ya Kiislamu yoyote anaweza akaambiwa kitabu hiki gharama yake dola 30,000. Na msomi yoyote yuko tayari umnyime pesa umpe kitabu. Msomi umnyime fedha umpe kitabu, sababu anajua anachukua maarifa. Mtu mjinga mnyime kitabu mpe pesa, hata umemsaidia sana. Mnyime kitabu mpe pesa, hata umemsaidia. Sasa leo nitaanza kusoma hii Qur'ani, aya ambayo Mwenyezi Mungu anatueleza katika Qur'ani surati Muhammad, no, sura 48 aya ya 29, sura 48 aya ya 29. Mwenyezi Mungu anasema Muhammadi Rasulullah. Mungu anathibitisha, anasema Muhammadi ni mtume wa Mungu. Yaani wala halina hoja, Mungu mwenyewe anathibitisha ni mtume wake kweli wa Mungu. Na ukisoma utukufu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani, mitume wote Mungu amewaita kwa majina ya Musa, ya Harun, ya Ibrahim, ya Yahya akishika kitabu. Mitume wote Mungu amewataja kwa jina wallahi. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mungu amemuita ya ayuhan nabii, amempa heshima kubwa, ewe nabii. Sasa Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura 48 aya 29, Mwenyezi Mungu anasema Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wale walioko pamoja naye Muhammadi ni wakali sana kwa makafiri na ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utaona wakirukuu na kusujudu kwa pamoja wakitafuta radhi na fadhila za Mungu. Kwa lengo la Waislamu ya kurukuu na kusujudu, jambo kubwa la kwanza Mungu anasema ni kutafuta radhi za Mungu. Sasa turudi kwenye mwanzo wa aya, Mungu anaposema Muhammadi ni mtume wa Mungu, wale walioko pamoja naye Muhammad ambao ni sisi Waislamu, sifa ya kwanza ni wakali kwa makafiri wenye kuhurumiana wao kwa wao, ruhamao. Na huwezi kuwa una imani ya dini unadanganya watu kwa ndevu na kilemba na kanzu eti wewe ni Muislamu unategemea kupata ufalme wa Mungu au pepo ya Mungu. Jambo la kwanza, huna huruma, huna mapenzi na jamii iliyokuzunguka. Wewe si Muislamu, ni mnafiki. Sababu watu wanafikiri Uislamu ni madevu haya na kanzu hizi na kofia. Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema takwa hakuna, ucha Mungu uko ndani ya nafsi ya mwanadamu. Huwezi kuwa wewe ni Muislamu huna huruma na Waislamu wenzio. Mungu ndiye anatueleza ndani ya Qur'an. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hatoingia mmoja wenu peponi mpaka muamini, na hamtoamini Waislamu mpaka mpendane. Hapa ndipo tulipofeli. Yaani mtatafuta fitina zote, sijui mfumo wa Kristo, sijui mfumo wote tutahangaika nao, tumefeli hapa kwenye mahaba, kwenye imani na kurumiana. Hatuna imani wala haturumiani. Leo Muislamu yuko tayari hata idhulumu nafsi yake tu ili mwenzake akose Muislamu mwenzake. Basi tena anayefanya hivyo sio Muislamu wa kawaida, tena anaweza akawa ni shekhe, hasa msomi wa dini. Msomi wa dini na Qur'ani anaijua, yuko tayari aizulumu nafsi yake ili na yeye akose, mradi tu mwenzake yule afeli. Niendelee, niliwahi kutoa kisa kimoja nikasema kuna bwana mmoja alikuwa ana wafanyakazi wake wawili, roho mbaya ilivyo. Wafanyakazi hao wawili, mmoja akafanya kazi vizuri, akamwambia, bwana, umenifanyia kazi vizuri, omba chochote utakachoomba mimi nitakupa, lakini ukiomba omba kimoja. Ukiomba dola bilioni 1, ukiomba dola 100,000, ukiomba dola milioni 1, ukiomba dola trilioni 1, mwenzako nampa 2. Ukiomba kimoja mwenzako viwili. Yule bwana ana roho mbaya sana, roho mbaya sana. Yule bwana akainama akawaza, akamwambia tajiri, bwana, kwa kuwa umesema nitakachoomba kimoja utanipa viwili, mwenzangu viwili, mimi nakuomba tajiri nitoe jicho moja. Piga bisibisi jicho moja toa, ili mwenzake atobolewe macho mawili akose. Angalieni roho mbaya, kitu ambacho Uislamu hautaki kabisa husuda namna hii. Mungu atulinde na tuongoze na tujalie tusifikie roho mbaya za namna hii. Sasa nakurejesha kwenye historia, kwa nini Waislamu tunafeli Tanzania? Kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kitu kinaitwa customer care.
Customer care Waislamu hatuna. Yaani ndio ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na customer care. Customer care hata mfanye biashara anapaswa awe nayo. Mfano mtu anakuja kwenye duka lako, wewe anakukuta umekaa na kibri, bwana Abdallah, shati bei gani au kanzu unauzaje? Nishakwambia $20 kanzu, wewe ukitaka nunua, usitake ondoka. Na mambo mengi ya kufanya bwana. Mimi sitegemei duka hili. Wewe ni muhuni. Huwezi kuuza biashara namna hii. Au una hoteli umekaa pale reception, wateja wanakuja na mabegi yao, badala ya kuwapokea, kuwakaribisha, kuwa please, kuwaonesha vyumba, kuwaeleza maneno mazuri, vyumba hapa viko suti, ziko na hivi. Wewe unaambia, ah, bwana vyumba vipo, mkitaka ingieni, msipotaka nyinyi wenyewe jifikirieni tu. Huwezi kupangisha customer. Sasa hivi ndivyo tulivyo Waislamu ndani ya dini. Ni Waislamu wachache wenye customer care. Ni wachache wenye customer care katika Uislamu. Sasa customer care ndio ilikuwa kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, na mpaka wasiokuwa Waislamu wakamwita Mtume Muhammad ni mkweli mwaminifu. Wakamwita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wakristo na Mayahudi wakasema dini yake hatuna shida nao, lakini huyu mtu ni mkweli na ni mwaminifu kwa tabia yake. Nani Muislamu mwenye tabia hiyo sasa hivi? Nani Muislamu mwenye tabia hiyo? Sasa tuchukue Uislamu ulivyoingia Tanzania na Ukristo. Uislamu haukuletwa Tanzania kwa nia ya kuja kutangazwa dini au Afrika. Na ndio maana unaona Uislamu Africa uko katika hali mbaya sana, unakwenda kwa mpango wa Mungu kwa sababu ni dini ya Mwenyezi Mungu. Tusidanganye watu. Unakwenda kwa sababu ni dini ya Mungu. Waarabu kama Waarabu wakati ule nchi zao walikuwa dhofle hali. Walikuwa wakitoka Yemeni, washihiri hawa, wakitoka Oman, Yemen iko gizani, nchi nyingi za Kiarabu ziko tabani kimaisha. Walikuwa wanakuja Africa kutafuta maisha. Wale washihiri Tanzania walikuwa wanaitwa guo guo, kama mnakumbuka. Mtanisamehe sana mimi kuzungumza historia hii. Na maana na mtanielewa. Na siku mkinielewa mtakuja kukubali. Hawa Waarabu walipofika huku kwetu Africa, na mlango wa kuingilia Waarabu wote Africa ilikuwa ni Zanzibar na Bagamoyo. Walikuja kama kufanya biashara, hawakuja kujenga Uislamu. Wakatoka Bagamoyo Waarabu wale wakaingia mpaka Dar es Salaam, wakaingia mpaka Kilwa. Na nataka niwaambie Uislamu umeingia Africa kabla ya baadhi ya nchi za Kiarabu Uislamu haujafika. Mungu ni shahidi. Uislamu unaingia Africa. Kuna nchi za Kiarabu Uislamu haujafika. Hata Madina Uislamu ulikuwa hujafika. Africa unaingia Uislamu. Mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pale Maka, Uislamu ulikwenda Habesh, Ethiopia, na maswahaba walikwenda kwa mfalme Najash. Wakati huo Madina Uislamu bado haujaingia. Yemen Uislamu haujapelekwa. Muadh bin Jabari hajakwenda Yemen kufundisha watu kitabu. Ile ni Africa. Na Mwafrika wa kwanza kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyemwamini Mtume kwa dhiki, wakati wa dhiki kabisa, na amewataja Waafrika watatu Mtume. Sijui kama ni mjarabu hii haya maneno, mtanieleza nyinyi mliozaliwa katika dini, mnaweza kuwa na elimu kuliko mimi. Baadhi ya wanavyuoni wanasema ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema waheshimuni sana Waafrika, siku ya Kiyama kuna Waafrika watatu watakuwa watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Wakamuuliza Mtume ni nani na nani? Akamwambia mtu wa kwanza ni Bilal bin Rabah, aliyemwamini Mungu na mimi kama ni mtume wa Mungu, na akapata dhiki sana. Bilal ilifikia anateswa, anawekewa jiwe kwenye ardhi ya Maka yenye joto kali, anasema ahadu ahadu, Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume. Angalia dhiki aliyopata Bilal bin Rabah, mtu mweusi. Na mtume alimuhendo, akampa good welcome katika dini, akamfanya kuwa ni secretary wake, yani muazini wake. Mtu mweusi anasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu Allah ilaha illa Allah. Mtu mweusi anawaita hayya la swala, njooni kwenye sala, hayya la falah, njooni kwenye faida. Mtu mweusi, sio jambo dogo kusimama mbele ya mtume. Na mtume alipokwenda Miraji anasema alisikia nyao za Bilali peponi tayari kisha enda janna. Bilal bin Rabah huyo ni Mwafrika wa kwanza alimwamini Mungu na mtume. Mtu wa pili ni mzee Luqman, yeye alikuwa anasema ni mweusi na imo ndani ya Qur'ani surati Luqman. Mtu wa tatu ni mfalme Najash, yeye alikuwa ni mtawala yuko Ethiopia, yeye alikuwa ni padri yuko Ethiopia, Na yeye alikuwa ni mfalme, ni kiongozi mwadilifu. Maswahaba wanateswa, wakaenda kwake wakamwambia, na wakafuatwa na Makureshi ambao ni Waarabu wa Maka mpaka Ethiopia. Alisomewa surati Maryam na Jafar, radhi za Mungu ziwe juu yake. Huyu Muhabeshi alilia sana, akasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadin rasulullah. Ni kisa kirefu. Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi, huyu mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Akakubali. Yeye alikuwa ni padri na alikuwa ni mtawala wa nchi ile. Akasilimu. Baada ya kusilimu akasema wallahi siwatoi hao wafuasi wa mtume Muhammad, na laiti ningelikuwa mimi sio mtawala nchi ya Ethiopia, basi ningelikwenda aliko huyo mtume, kwa utukufu alionao mimi ningekuwa nabeba viatu vyake. Anazungumza maneno haya huyu bwana ambaye yeye alikuwa ni Mkristo, Najashi. Mwenyezi Mungu akashusha aya ndani ya Qur'an, Surati Maida sura ya 5. Hii ndio sababu nzuri ya kushuka aya hii. Surati Maida sura ya 5 aya ya 82. Mwenyezi Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Utawakuta walio karibu sana kwa Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wanavioni na wachao Mungu. Wakiona haki wanaifata. Wakiona haki Wakristo wanaifata, hawana kibri, hawatakabali. Mungu anasema kwa sababu Najashi hakufanya kibri, hakutakabali, hakuleta jeuri. Chini ya aya ukisoma, Mwenyezi Mungu anasema macho yao hutokwa sana na machozi kwa kujutia yale waliyofanya nyuma huko. Kwa Mtume anasema hawa watu watatu watakuwa tukufu katika Afrika siku ya Kiyama. Nisikilizeni ninakotaka kukupelekeni. Bila customer care, ndugu zangu, tunapoteza muda. Uislamu hauwezi kwenda, tunajidanganya. Waarabu walipofika huko Africa hawakuwa wasomi wa dini, walikuwa ni watu tu wa kawaida, wanajua Kiarabu, wengine wanajua kusoma Qur'an. Ndivyo Uislamu ukaanza. Uislamu umeingia Africa, Tanzania hii karibuni karne 9, karibu hata miaka 900 inaweza ikafika. Ukristo hauna hata miaka 200. Tujipime hapo. Na kuna kitu nataka niwaambieni leo. Uislamu umefika Africa kwa ushahidi. Ukienda Zanzibar kuna eneo linaitwa Kizimkazi. Mimi nimekwenda nimekuta msikiti na kisima kilichochimbwa kimejengwa na mawe, na kuna ngome kabisa ya Waarabu kule na Waleno walikuwa wanapambana. Nikaambiwa msikiti una miaka zaidi ya 500. Upo mpaka leo, una miaka zaidi ya 500. Uislamu umeingia Africa. Uislamu umeingia Africa. Ukristo Africa hauna miaka hata 200. Kuna jambo nataka nilizungumze hilo. Sasa hawa Waarabu walivyokuja Africa hawakuwa na customer care wala hawakuwa na mpango wa kusomesha watu dini. Ila watu walikuwa na silimu kutokana na tabia zao zilikuwa ni nzuri, walikuwa wamejinasibisha sana Uislamu, wanafanya ibada, wanajitahidi hivyo hivyo, ikaenda ikaenda, lakini waliokuwa wakisilimu hawakupata elimu hasa ya dini. Hawakupata elimu hasa hiyo ya dini. Na kama utapinga nionyeshe wapi Mwarabu alivyokuja alijenga chuo chochote cha kusomesha watu dini Africa hii. Kiko wapi? Si Zanzibar, si bara, kiko wapi? Zanzibar waliingia sana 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 ni Waomani. Na kama Waomani wangejenga, wangesimama hasa Zanzibar kuitangazia dini, basi Zanzibar yote wangekuwa ni waibadhi. Yaani wangekuwa na dhehebu la kiibadhi Zanzibar nzima, kwa sababu mtawala wa pale, sultani wa pale alikuwa ni Muomani. Kama wangesimama hasa, sisemi Waomani wabaya, naomba mnielewe, mimi naeleza historia. Sasa kuna watu hawataki mtu azungumze tu historia ya kweli. Waomani wanatusaidia Waafrika kwa kadri Mungu alivyowajalia, na Mungu atuwalipa inshallah biidhnillah. Sasa narudi upande wa wazungu walipokuja, kina Vasco da Gama na wenzake. Wazungu walivyoingia Africa, ndugu zangu, waliingia na customer care. Na hapa ndipo tulipofeli Waislamu, tukapoteza mwelekeo. Ile ruhamau hatuna. Walipoingia wazungu Africa, wallahi walikuja na customer care. Kwanza walikuwa wakitoa misaada door to door. Pili, Walikuwa wanajenga mahospitali. Tatu, walikuwa wanajenga makanisa. Nne, walikuwa wanajenga mashule. Haya mambo walikuwa wanayafanya kabla hata ya uhuru, kwa sababu mtu ukisema baada ya uhuru atakwambia Nyerere aliwafanyia wepesi. Nyerere, haya mambo yalijengwa kabla ya uhuru. Mimi nakuelezeni historia ya kweli, nendeni kwa msomi yoyote, haya ninayosema atakuelezeni ukweli. Wazungu waliingia na customer care. Ikafikia wakati Waislamu sasa wakalazimika kwenda kutafuta elimu kwenye shule za kanisa na wengine wakabatizwa. Waislamu waliokuwa hawana hata foundation ya dini walilitadi kwa kutaka elimu ya kisekula. Ikaenda hali ya namna hiyo mpaka Mungu akajalia nchi za Kiarabu zikapata maisha mazuri, ikiwemo Saudi Arabia, ikiwemo Omani, ikiwemo Kuwaiti, ikiwemo Emirate yote mpaka Dubai, mpaka Sharjah. Zote nchi za Kiarabu basi kwa asilimia 90 zikapata uchumi bora, maisha safi. Lakini kilichobaki kwa ndugu zetu Waarabu, naomba mnisamehe sana, napenda kulisema hili. Sina ubaya wala chuki na Mwarabu. Siwezi kumchukia mimi Mwarabu kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu. Qur'ani hii imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu. Na ili siku ya peponi watu wote lugha tutakayotumia lugha ya Kiarabu. Na ushahidi mitume yote imekaa Arab country. Tukianzia Adam alayhi salatu wasallam ameishi Iraq, Mesopotamia. Tukija Nabii Musa alikuwa Misri, hiyo ni Arab country, akaenda kwa mzee Shuaibu ambao ni Lebanon. Tukija kumwangalia Nabii Suleimani ameishi Palestine, ndio alijenga msikiti wa Baitul Muqaddas, yeye na babake mzee Daudi. Ukija kumwangalia Isa bin Maryam kazaliwa pale Palestine kwenye msikiti wa Baitul Muqaddas. Ukija kumwangalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkah na Madina. Kwa Arab country ndio imetoa manabii na Bani Israel.